Vizuri wewe, tembea vizuri. Tembea vizuri na tembea vizuri wewe. Tembea vizuri na chapa mguu, chapa mguu, cha. Oya wewe. Iza nikwambie, alafu wewe siku ile nilikuwa na nimekuita pale ukaanza kuniletea madharau, si ndio maana yako? Alafu ukaniangalia hivi ukawa oya. Wewe sikiliza huyo. Alafu wewe sikiliza mfupi kaki bajaji. Una lolote wewe? Oya wewe, wenzetu. Oya wewe. Oya wewe. Oya. Wewe.
Ya moto pendi, ya moto bendi, ya moto mimi nataka torare. Niambie bosi. Bwana. Moto wa kubadilisha eh? Wanawake. Yaani leo na chana kike hiki, kesho chana kike hiki. Halafu natamba tu yani, yani we mwenyewe tu yani. Eh? Unajiona wewe ndo mwenyewe kila sehemu we bwana. Bwana. Eh. Niambie bosi.
Hivi wewe na dada yako mna shida gani? Kwenye familia yenu wewe mna matatizo gani? Mbona mnafuatilia maisha yangu yasiyowahusu? Eh? Mbona mnapenda kujadili vitu ambavyo hata haviwahusu? Shida ni nini? Kwani mimi nimewakosea nini nyie? Kwa nini mnapenda kufuatilia mambo yangu? Nakuuliza wewe.
Hivi nikuulize swali. Hivi wewe ushawahi kuleta nani? Unga pale nyumbani? Ah, umeshawahi kuleta hata nani labda hata kadagaa ushawahi kuleta? Ah, nakuuliza, ushawahi kuleta hata kamchere? Eh? Tunakufuatilia vya nini? Wewe ndo unafanya yawe hivi ndugu yangu. Wewe leo chana kike hiki, leo chana mwanamke hiki tena. Hivi wewe maisha gani ambayo unaishi wewe?
Nisikilize. Nimetoka kumkanya dada yako. Hivyo basi, na wewe nakukanya. Achana na maisha yangu. Achana na maisha yangu, fanya mambo yenu. Nisikilize, hayo unayoyaona ni maisha yangu mimi. So, na nyinyi fanya maisha yenu. Hivi nyinyi mnaona raha gani kufuatilia maisha yangu mimi? Maisha yangu mimi yanawahusu nini nyinyi? Mnashindwa kufocus kwenye mambo yenu, mnafuatilia mambo yasiyowahusu. Nyie, na endapo mkiendelea juu ya ili kufuatilia mambo yasiyowahusu, nitakuja niwafanye kitu kibaya sana. Pumbavu wewe.
Ninakuja mfanya vitu vibaya sana. Oh, sijui nini na nini, acha upumbavu unaambiwa. Wewe kitu kinabadilisha wana kike leo chana kike hiki, kesho chana kike hiki. Acha!
Una akili kweli? Wewe una akili nakuuliza. Una akili nakuuliza. Nakuuliza una akili? Una akili timamu? Mimi nitakuja nikuue wewe. Nitakuja nikuue. Nitakuja nikutoe shingo. Unanijua vizuri lakini unanijua vizuri. Nitakuja nikutoe shingo. Mimi ni balaa. Mimi ni moto wa kuotema. Nitakuja nikuchinje mimi. Pumbavu nyinyi. Una bahati dada yako kaja. Dali makwize na wazaile msondongoma kafu rudeshi. Ningekufanya kitu kibaya sana leo. Pumbavu.
Wimbi la njaa, matatizo, umaskini, chanzo changu upwaya ufunga na pini. Wimbi la njaa, matatizo, umaskini, chanzo changu upwaya ufunga na pini. Wimbi la njaa, matatizo, umaskini, chanzo changu upwaya ufunga na pini. Wimbi la njaa, dogo wangu ni maskini, chanzo changu upwaya ufunga na pini. Wimbi la njaa, matatizo, umaskini, chanzo changu upwaya ufunga na pini. Mdogo wangu, sikiliza nikwambie kitu Umenisikia? Mimi nataka nikwambie chanzo cha matatizo maisha ya mwanadamu, maisha yako, fikra potofu, au sio?
Unasema
Nataka niende dukani.
unaenda dukani, kwa hiyo unanichukulia baridi au sio? Hebu lete hiyo simu kwanza. Lete hiyo simu. Kwa hiyo wewe ushaongea na mjinga wako au sio? Unataka kuniletea madharau? Yaani unataka kuniletea madharau au sio? Mie, hebu niangalie vizuri. Na uso wa mama, umeuona sura ya King Kong. Oya. Kwa hiyo ukaamua kunikimbia pale ukansolola barabarani yani au sio? Hapo unanichukulia baridi uongo eh? Kwa hiyo na ukaamua kabisa au sio? Ukaamua kuvua vile viwalo, ukaamua kutinga mavazi yako unayoyajua wewe eh? Kwanza nataka nikuulize kitu. Ushanchosha akili yangu mpaka mawazo yangu nimechoka. Mbwi mbwise au sio? Chakula vipi? Tayari?
Ndiyo, tayari.
Eh?
Ndiyo.
Hapo nisikilize, nitakuja kukutia guu wewe, umenielewa? Hilo linaitwa Phantom Soldier au sio? Silaha ya maangamizi, ningekupiga nayo. Ningekupiga na hiyo silaha, ningekuharibu. Sikiliza nikwambie, chukua simu yako. Twende. Hapo sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. Wimbi la njaa, matatizo, umaskini. Sikiliza, tulia. Wimbi la njaa, matatizo, umaskini. Chanzo cha nguo upwaya, ufunga na pini. Usiwe kama maskini mdogo wangu. Akili ya maskini unaijua maskini jinsi alivyo. Maskini nguo mara nyingi inapokuwa inampwaya, anachukua nguo yake anabana, anafunga na pini. Usiwe na akili hizo, umenielewa? Mimi ndio yani kudabaje sana tu ndo zetu, au sio bwana?
Pito. We Pito.